Naitwa CPO Yusuf Mkengi kutoka makao makuu ya Navy Dar es Salaam, kitengo cha ufundi technical. Tumefika hapa na kikundi cha mafundi 7 kutoka Dar es Salaam kuja Mafia kwa ajili ya kutengeneza boti MV Songosongo. Tumefika hapa tarehe 19 usiku majira ya saa 2:30 na tumepokelewa na mheshimiwa mbunge, katuhifadhi, katufadhili vizuri sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeamka salama siku ya Ijumaa rasmi tukawa tumeanza kazi zetu. Tumeanza kazi siku ya Ijumaa mpaka siku ya Ijumaa ambayo ilikuwa ni tarehe 19, tarehe 20 mpaka leo tarehe 28 tumefikia, tunaweza tukasema ni asilimia 75 mpaka 80 ya kazi tuliyoifanya. Siku ya leo tunategemea kumalizia fitting ya shafti. Baada ya shafti tufunge propela. Baada ya propela by Jumamosi ambayo ni kesho tunafanya finishing ya vitu vidogo vidogo. Matarajio meli hii itakuwa tayari kwa kazi ambayo imetutuma sisi mafundi kutoka Dar es Salaam siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili inshallah, kama maji yatakuwa mengi ya kuweza kuitoa hii meli na uwezeshaji wa mafuta na nini, ambayo hili nafikiri sio jambo langu, ni jambo la mkuu wa meli hapa. Hii meli itakuwa iko tayari. Lini inategemea kuanza kazi? Kila kitu kama kitakuwa kiko sawa siku ya Jumatatu, maana yake kwamba meli inaweza ikawa iko barabarani kwa ajili ya kufanya kazi. Tunashukuru sana ofisi ya mbunge wa Mafia, Mheshimiwa Naibu Waziri, kimsingi ametusaidia sana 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 sana. Nafikiri bila yeye kuliwezesha hili ingekuwa jambo moja gumu sana. Tunamshukuru mno mno mno, tuko naye hapa usiku na mchana kuweza kulifanikisha hili. Tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa ofisi ya Mheshimiwa mbunge wa Mafia katika kuweza kulifanikisha hili. Wito kwa wananchi wa Mafia, tunaomba wasisikilize maneno ya pembeni pembeni katika hili, wasikilize vyombo husika ambavyo vinaweza vikatoa taarifa sahihi kuhusu hili swala ambalo linatendeka. Na inshallah hili swala limeshakuwa sawa, sawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kuanzia hii wiki inaanzia Jumatatu, mambo yote yatakuwa sawa na wataona. Hii sio kitu cha taarifa taarifa au cha kisiasa, kila kitu kitaonekana hadharani. Ni hilo. Hapa tulipofikia, tumefikia katika stand tube. Hii hapa ndiyo bush. Hii bushi ndiyo iliyoleta matatizo ya kusababisha hii meli kuweza kusimama kwa muda mrefu sana. Hii bushi imenunuliwa mpya. Baada ya kununuliwa mpya, tumekuja kuifidi hapa na kufunga tayari kwa kuweza kuruhusu shafti kuweza kuingia kufunga katika engine. Baada ya hapo tufunge propeller, tufunge rada kwa ajili ya utendaji wa kazi. Katika hili tusipepese macho, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutoa financial na kuweza kufanikisha hili, kwa sababu gharama hii sio